Tokomeza Zero Kisarawe ni mpango endelevu. Mpango huu haujaisha tarehe 30. Ndio maana hata wiki hii bado tumeanza kupokea vijana wenzetu wamekuwa wakifika hapa ofisini, wengine wakileta fedha, wengine wakileta vifaa mbalimbali, wakiendelea kuchangia mpango wetu Tokomeza Zero Kisarawe. Lakini kwa kile ambacho tuliweza kukifanikisha katika siku ya tarehe 30, naomba niseme tu kwa mrejesho, wanasema hii ni summary ya majumuisho ya Harambee ya Tokomeza Zero Kisarawe tarehe 30. Jumla ya ahadi tulijiwekea targets ya kuweza kukusanya ilikuwa ni bilioni 1,500,000, lakini kuna vitu tulirekebisha hapa ikafika bilioni 1,300,089,000 ili kuwa na shule kamili, shule ambayo ni ya mfano, yenye madarasa ya kutosha, yenye mabweni, bwalo la kula, maktaba, maabara, viwanja vya michezo, nyumba za walimu, kwa maana iwe ni shule ya mfano katika wilaya yetu ya Kisarawe. Sasa Jumamosi, jumla ya ahadi na fedha taslimu ambazo tumeweza kuzipokea ni shilingi milioni 915,174,000. Milioni ngapi? 915,174,000. Na haya sisi ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu yoyote akianza safari, safari yake ikiwa na mafanikio ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na mafanikio haya kwa kiasi kikubwa yamesababishwa na ndugu zetu waandishi wa habari kwa jinsi ambavyo wamekuwa very positive, very supportive katika kutusaidia kuhamasisha. Na wengi, kusema kweli, naomba niseme mlijitoa bure. Wasije wakasema watu kwamba mkuu wa wilaya ametumia fedha. Wengi mlijitoa bure kwa sababu mlijua hili ni jambo la kijamii. Kama ilivyokuwa mimi sijasoma Kisarawe, lakini nimekuja kuwatumikia wana Kisarawe. Na tunategemea wana Kisarawe ambao tunawatengeneza leo wataenda kutumikia taifa letu la Tanzania. Sasa katika mchanganuo, mpaka kiasi kilichopokelewa mpaka hivi sasa benki ni milioni 80,641,000. Lakini pia tumepokea, kwa sababu nimesema hapa hizi ni ahadi na fedha taslim, zile ahadi ambazo kuna wengine wamesema kwamba atajenga madarasa, maktaba, zote tumezi quantify, tumezipa thamani ya fedha kwa sababu ndio inaleta uwepesi katika kujua mpango wetu mzima mwelekeo wake. Tulipokea madarasa 6 ambayo thamani yake ni milioni 1,020,000. Nadhani mnajua hizo ndio BOQ za serikali. Darasa thamani yake ni milioni 20, darasa moja, darasa lililoshiba kwa maana lina furniture zote, madawati ya wanafunzi, meza na kiti cha mwalimu. Lakini pia tulipokea mabweni mawili ambao waliotoa mabweni wamesema haya yatakuwa ni mabweni ya kisasa, na bweni moja lina uwezo wa ku accommodate wanafunzi 80. Na sisi kwenye mahitaji yetu hapa tulikuwa tunasema tunataka mabweni 6. Kwa hiyo bado hapo tunahitaji mabweni kama 4 hivi ili kila darasa liwe na bweni lake. Lakini tuliweza kupata wenzetu ambao waliweza kutoa maktaba moja ya kisasa na yenyewe ambayo itakuwa na vitabu vyote. Na mheshimiwa mgeni rasmi yeye akasema atatoa maabara nzuri ya masomo ya sayansi. Lakini pia tumeweza kupata simenti ya mifuko 1890. Na hapa nadhani tayari tuna mifuko karibia
1050
tuna mifuko tayari 1050 ambayo iko tayari.
ambayo iko store.
Iko store tayari. Lakini pia tuna tiles, tuna container zima ya tiles. Hii shule inaenda kuwa ya kisasa kweli kweli, mpaka tiles zitakuwepo kwenye hii shule. Sasa hiyo tumeshindwa kuweka thamani hiyo. Sasa hiyo tiles hatujahesabu kwenye hii milioni 900 kwa sababu bado hatujaweza kujua thamani yake, kwa sababu ni mtu tu amejitolea ile, tukifungua tutaweza kujua thamani yake. Lakini pia wenzetu wa Sao Hill, nadhani nimepishana nao hapo. Wenzetu wa Sao Hill walikuwa hapa country director na mkurugenzi wake wa mauzo, wamesema wao watatoa mbao za kupaua madarasa 5. Lakini pamoja na hayo watafanya training, watafanya warsha kwa ajili ya vijana 40. Pia tunaenda kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Na ajira hii Tumeshakubaliana na viongozi wenzangu, na uzuri hapa Kanali Kaaya yupo ambaye ni mkuu wa jeshi la akiba katika wilaya yetu ya Kisarawe, na mwaka jana tulipata mgambo karibia 100 waliohitimu mafunzo. Tumesema kwa sababu shule hii inaenda kujengwa kwenye kata ya Kibuta, basi watakaofaidika na training hiyo wawe wale mgambo, na tutachukua mgambo 40 ambao watapewa haya mafunzo ya kisasa ya jinsi ya kutengeneza furniture zenye ubora, na sasa hao itawezesha kuanzisha mradi wao ambao utakuwa in support wa hiyo shule. Lakini pia tumepata wenzetu ambao thamani ya hizi mbao, yani hizi ni extra, kwa maana hapo fedha pia inazidi kuongezeka. Thamani ya hizi mbao za kupaua ni milioni 10. Kuna wenzetu jana ametuambia anataka kutupa water purifying machines ambazo zitawekwa kwenye madarasa au mabweni, na thamani yake ni shilingi milioni 10. Kila purifier thamani yake ni shilingi 500,000. Kwa maana itakuwa na uwezo wa kusafisha maji yawe ya kwenye kisima ya wapi, na kuwa na uwezo wa kunyweka. Kwa hiyo na hawa wameweza kutupa hizo. Lakini kuna watu ambao wametupa kokoto, wametupa madaftari, wametupa vitabu, unga wa sembe. Kuna wenzetu ambao wamejitolea kutoa ushauri wa kisheria bure. Kuna wengine wamejitolea kuweka miundombinu ya walemavu katika shule inayojengwa. Kuna mwenzetu yule Kitupe, mbunifu wa mitindo maarufu sana hapa Tanzania, amesema yeye anakwenda kushona uniform 100 kwa ajili ya wanafunzi. Kuna mafunzo mbalimbali kwa wanafunzi na walimu. Naomba nisisitizie hili. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, mnatokomeza zero vipi na mabweni tu? Sasa hawa ni wamekataa kujielimisha, kwa sababu tumekuwa tukitoa taarifa kila siku. Nadhani na nyinyi mna mashuhuda, sio? Wiki mbili zilizopita tumefanya training ya walimu 200, 220. Training hii imefanywa na British Council na ni training ya professional skills. Kwamba mwalimu akifundisha darasani ni lazima amfundishe yule mtoto kuendana na matakwa ya karne ya 21. Kwa hiyo hii Tokomeza Zero Kisarawe haishii tu kwenye ujenzi wa mabweni, sijui maktaba, lakini pia tunawawezesha walimu wetu. Mtoto akimaliza shule awe na skills, nyenzo, ujuzi kwenye masuala ya problem solving, critical thinking, communication, digital literacy, uongozi binafsi. Lakini hayo yanawezekana iwapo walimu wetu nao watapata mafunzo ya kuwa equip na kuweza kudisseminate haya ambao wanafundishwa kwa wanafunzi wetu. Kwa sababu sisi tunasema Kisarawe ni tajiri, ina resources nyingi za kutosha ambazo nyingi ni untapped, na tunategemea hawa vijana wakipata elimu watusaidie kuendeleza wilaya yetu ya Kisarawe. Kwa hivyo wawe na uwezo aidha wa